Watu 32 wakiwemo wafanyakazi watano wa kampuni ya Security Group of Africa wanashikiliwa na polisi kanda ya Dar es Salaam kwa tuhuma za wizi wa shilingi bilioni 2.082 walizokabidhiwa na benki ya NMB tawi la Mbezi Beach wazipeleke kwenye tawi jingine la benki hiyo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Akisimulia mkasa huo, kamanda wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa alieleza kuwa Juni 8 mwaka huu saa 9 mchana wafanyakazi watano wa kampuni hiyo ya ulinzi wakiwa na gari aina ya Mitsubishi Center walikabidhiwa fedha hizo wazipeleke tawi la NMB House eneo la Posta, lakini hawakufanya hivyo. Mambosasa alisema wafanyakazi hao baada ya kukabidhiwa fedha hizo walitoweka nazo na kuelekea Temeke ambako walitelekeza gari lililokuwa na fedha hizo maeneo ya Mbagala rangi tatu jirani na shule ya St. Mary. Nukuu, hawa wafanyakazi watano walikula njama walipopewa fedha hizo, hawakupeleka sehemu husika, na tulipopewa taarifa Juni 8 mwaka huu saa 12 jioni tulifuatilia na kubaini gari hilo limetelekezwa likiwa na maboksi matatu ya fedha, wakati watuhumiwa walitoweka na boksi moja. Mwisho wa kunukuu. Alisema polisi kupitia kikosi cha kupambana na ujambazi lilianza kufuatilia ikiwa ni pamoja na kufika eneo lililopatikana gari na kubaini kuwa wafanyakazi hao watano waliiba shilingi milioni 780 kutoka kwenye boksi moja la chuma kati ya manne yaliyokabidhiwa. Maboksi matatu yaliyokutwa katika gari hilo yalifunguliwa na kukutwa shilingi bilioni 1.3 na zilikutwa silaha mbili aina ya shotgun pump action yenye risasi 12. Mambosasa alisema watuhumiwa hao baada ya kuchukua fedha hizo walifanya mgao, hivyo kila mmoja alikimbilia sehemu ambayo anaijua na anafanya mambo yake. Katika msako wa polisi, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa katika mikoa ya Mbeya na Kigoma ambapo walikutwa wamenunua trekta aina ya Pawatila zenye thamani ya shilingi milioni 20, pikipiki moja aina ya Sanol G, TV flat screen aina ya Sanda na vitu mbalimbali vya matumizi ya ndani kama kitanda, godoro, jiko la gesi na makochi. Alisema mpaka sasa fedha zilizookolewa ni shilingi bilioni 1.4 mbali na thamani ya vitu walivyonunua, na jumla ya watuhumiwa 32 wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa juu ya ushiriki wao katika tukio hilo. Kutokana na wizi huo, polisi kanda hiyo imeziandikia taasisi za fedha kuhakikisha zinaposafirisha fedha kuenda sehemu nyingine lazima askari polisi wawepo, na wasipofuata utaratibu huo watachukuliwa hatua. Mambosasa alisema kutokana na hilo, kampuni ya ulinzi hazitaruhusiwa kusafirisha fedha bila ya kuwepo kwa polisi kwa kuwa zimekosa uaminifu. Askari hao na watuhumiwa wengine wanadaiwa kuiba shilingi bilioni 1.2, dola za Kimarekani 402,000, sawa na shilingi milioni 926.6 na euro 27,700 sawa na milioni 69.2 ni mali ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Katika tukio hilo walianzia hao pia waliaminiwa kusafirisha fedha lakini hawakuzifikisha kunakotakiwa. Mtazamaji, endelea kusubscribe, like na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.